Wanawake wa kijiji cha Bukore wilayani Serengeti mkoani Mara wamejitolea kujenga nyumba ya kuishi daktari wa zahanati mpya inayojengwa ili kuondokana na adha ya kukosa huduma za afya iliyosababisha wanawake wengi wajawazito kujifungulia njiani kwa kukosa huduma za afya. Hatua ya kina mama 135 kufanya ujenzi wa nyumba ya daktari umekuja baada ya mradi wa zahanati ya kisasa unaotekelezwa na shirika la hifadhi za taifa TANAPA kupitia mradi wa uhifadhi na maendeleo chini ya ufadhili wa benki ya Ujerumani ambao utaanza kutoa huduma za afya mwezi Aprili mwaka huu.
Sisi wakina mama tulivyoona TANAPA wametuletea mradi wa dispensary, na sisi tulikaa tukajichanga, tukaanza kujenga jengo hili la kina mama mnalotazama hapo. Maana tunajichanga mwenye 5,000, mwenye 1,000, mwenye 2,000 kulingana na changamoto tulizokuwa tunazipitia kupata huduma ya kiafya. Kwa mfano, wamama wajawazito wengi walikuwa wanapata maafa kwa muda wa kujifungua. Tuliona hivi dispensary ikifika mganga atakaa wapi? Tena tutabaki kuwa na changamoto zile zile, tukajitolea sisi wenyewe. Simenti tumenunua, mawe tulisogeza kwa nguvu zetu akina mama, mchanga tumesogeza sisi wenyewe akina mama kwa nguvu zetu, tukijitwisha kichwani pamoja na vimini tukining'iniza mchanga. Na hera ya fundi kuanzia msingi mpaka jengo liliposimama ni wakina mama wametoa mifukoni mwao. Kwa hiyo sisi tunashukuru TANAPA kwa kutuletea hili jengo la dispensary. Pia wasisite kutusaidia pale tulipokwama. Kulingana na jengo hili lililokwisha simama, waweze kutusaidia pia kutuinulia jengo liweze kukamilika, wakina mama tuweze kupata msaada zaidi.
Kuwepo kwa zahanati hii, watu walikuwa wanafuata huduma mbali, kijiji cha jirani, wengine mjini. Na changamoto ni kwamba maeneo kama hayo kuna wanyama wakali, kwa hiyo changamoto kama hizo walikuwa wanakumbana nazo.
Mwenoki Magambo ni mmoja wa waathirika wa kutokuwepo kwa huduma za afya kijijini hapo. Anaeleza jinsi ambavyo amekuwa akipitia changamoto mbalimbali kutafuta huduma za afya.
Ulikuwa ukipata ujauzito kutoka hapa kwenda kujifungua, tulikuwa tunaenda kijiji jirani au mjini. Sana sana ni mjini, kwa sababu unaweza kukuta ukienda hapa zahanati kijiji jirani, unaenda unapata una matatizo, inabidi tena usukuma kwenda mjini. Sasa tulikuwa tunaona na wengi zaidi tulikuwa tunazalia njiani. Hata mimi nilishawahi kuzalia njiani mtoto wangu wa pili, Mwenyezi Mungu alisaidia. Kwa hiyo kulingana na hayo tuliweza kuomba mradi TANAPA, na TANAPA imetukubalia ikatuletea zahanati, imetusogezea huduma jirani, tunaishukuru sana.
Ujenzi wa zahanati ya kisasa ni moja kati ya miradi 35 inatekelezwa na TANAPA katika wilaya Serengeti mkoani Mara.
Kwa hiyo Hifadhi ya Taifa Serengeti imekuwa ikitekeleza miradi ya ujirani mwema kama sehemu ya kushirikisha manufaa yanayotokana na uhifadhi. Na katika wilaya hii ya Serengeti zaidi ya miradi 35 inatekelezwa, na miradi hii inajumuisha ile ya kiafya, kuna miradi ya kiafya kama huu wa dispensary, lakini pia kuna miradi ya kielimu, lakini pia kuna miundombinu ya barabara, lakini pia kuna miradi ya maji. Kwa hiyo kupitia utekelezaji wa miradi hii kama ambavyo nimetangulia kusema hapo awali kwamba tunashirikisha manufaa yanayotokana na uhifadhi. Kwa hiyo kwa kufanya hivi pia tunaamini kuwa jamii itaweza kuhamasika na kuunga mkono jitihada ambazo zinafanywa na hifadhi katika swala zima la kuhifadhi na kutunza hizi rasilimali ambazo zipo katika haya maeneo yaliyohifadhiwa.